Anasema asli ya yeye kuitwa Ibn Rajab, asili yake ni lakab ya babu yake ambaye akiitwa Abdurrahman. Babu yake Ibn Rajab huyu anaitwa Abdurrahman, babu yake tumuona jina yake Abdurrahman ibn Ahmad ibn Abdurrahman ibn Abdurrahman. Huyu babu huyu alikuwa akiitwa Ibn Rajab, sawa? Ndio asli Ibn Rajab ilianza kwa babu. Kwa nini akapewa lakabu hiyo? Liannahu wulida fi Rajab, kwa sababu alizaliwa ndani ya mwezi kama huu wa Rajab. Babu yake huyo Ibn Rajab alizaliwa mwezi wa Rajab, jina lake Abdurrahman, lakini akawa na lakabu ya Ibn Rajab, mtoto aliyezaliwa katika mwezi wa Rajab, lakini jina lake Abdurrahman, babu yake huyo eh? Kisha likaenda lakabu hili kwa baba yake ambaye ni mwanawe anaitwa Ahmad. Baba yake Ibn Rajab tunamjua sisi anaitwa Ahmad. Babu yake Abdurrahman aliitwa Ibn Rajab, baada ya yeye akamwita mwanawe ambaye ni Ahmad. Lakabu hii kenda kwake Ahmad, lakini umaarufu wake Ibn Rajab. Baada ya Ahmad, huyo Ahmad akamzaa Abdurrahman, ndio huyu tunayezungumzia sasa. Baada ya kumzaa Abdurrahman akampa na hii lakabu ya Ibn Rajab, kwa maana itakuwa akampa jina na lakabu ya baba yake. Hamnielewi, lakini mtaelewa mkisikiza rekodi, sawa eh? Kwa itakuwa huyu Ibn Rajab huyu ni mjukuu wa Ibn Rajab alitangulia, sawa? Maarufu kwa jina hilo Ibn Rajab, lakini jina lake Abdurrahman ibn Ahmad ibn Abdurrahman ibn Hasan ibn Abil Barakat. Amezaliwa katika mji wa Baghdadi mwaka 736. Ibn Rajab huyu tunaomzungumzia maarufu, mwaka 736 Hijiria, na akafariki katika mji wa Damascus mwaka 795. Katika mashekhe zake wakubwa ni al-Imamu Ibn al-Qayyim ambaye tushamzungumza kidogo. Ibn al-Qayyim ni katika walimu wakubwa ambao wamemsomesha Ibn Rajab. Wa madhhabuhu hanbaliyun, na madhhabu yake al-Imamu Ibn Rajab ni hanbaliyun, ndio maana anaitwa Ibn Rajab al-Hanbali. Na ameacha mirathi elimu nyingi sana katika vitabu vyake, na katika vitabu vilivyo maarufu ni kitabu chake Jami'ul Ulumi wal Hikam ambayo alikuwa akisherehesha al-Arba'un an-Nawawiyya, al-Imam an-Nawawi, Jami'ul Ulumi wal Hikam. Lakini pia na kitabu kinaitwa Fathul Bari Sharh Sahih al-Bukhari. Naweza mkashtuka, Fathul Bari si Ibn Hajar. Fathul Bari ziko mbili, kuna Fathul Bari Ibn Rajab na kuna Fathul Bari ya Ibn Hajar. Iliyo maarufu ni hii Ibn Hajar, iliyotangulia na Ibn Rajab. Ibn Rajab alimtangulia Ibn Hajar kuzaliwa kiumri na kuuandishi. Alitangulia kuzaliwa akaandika Fathul Bari mwanzo yeye Ibn Rajab, ambayo ni sharhi ya Sahihul Bukhari. Baadaye Ibn Hajar na yeye akaja akaandika Fathul Bari ambayo ni sharhi ya Sahihul Bukhari. Kwa kukawa kuna Fathul Bari ngapi? Mbili, zote ni sharhi ya Sahihul Bukhari, lakini iliyotangana na kufahamika kiasi ya kwamba ukisema Fathul Bari inafahamika mwanzo Ibn Hajar ambaye alikuja kuandika baadaye kuliko kuifahamu ya Ibn Rajab. Wakana hafidhan, ni alikuwa ni al-Imamu al-Hafidhu rahimahullahu ta'ala. Wa Ibn Taymiyyah amemtaja hapo, na vile vile al-Imamu Ibn Taymiyyah amelitaja hilo. Al-Imamu Ibn Taymiyyah jina lake Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Abi al-Qasim al-Khidri ibn Muhammad ibn al-Khidri ibn Ali ibn Abdullah ibn Taymiyyah. Kuna aliyedhibiti yote hayo, nimpe zawadi? Hamna. Sasa zawadi yangu nachukua mwenyewe. Jina lake ni Ahmad ibn Abdul Halim. Wewe dhibiti japo machache, matatu manne basi, mengine utakuja malizia ukisikiza rekodi. Ndo daura. Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abd Salam ibn Abil Qasim. Huyo Abul Qasim jina lake Al-Khidri, sana kusema Ibn Al-Khidri ibn Muhammad ibn Al-Khidri, sio Khidri yule wa Musa, hii Khidri jina tu. Ibn Ali ibn Abdullah ibn Taymiyyah, kwa ni babu wa huko mbali huko.
Akanasibishwa na yeye, lakini jina lake yeye ni Ahmad, ndio jina lake, lakini maarufu Ibn Taymiyyah. Ni asli kwa huko mababu zake Ibn Taymiyyah. Na kuna khilafu kwa wanachuoni, Ibn Taymiyyah asili yake ni nini? Wapo unasema ni jina la mtu ambaye ni mwanamke, lakini wapo unasema jina la sehemu. Almuhimu kuna khilafu, hii Taymiyyah asili yake imetoka wapi? Lakini imekuwa ndo lakabu ya al-Imam Ibn Taymiyyah, Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdus Salam. Huyo Abdus Salam ndio yule Majid Ibn Taymiyyah, Abul Barakat, mwenye Muntaka al-Akhbar, anaitwa Abdus Salam, babu yake Ibn Taymiyyah. Al-Harrani amezaliwa katika kitongoji cha Al-Harrani, kwa Al-Harraniyu ndio nisba yake. Thumma Dimashqi, kisha ni mtu wa Damascus, katoka huko Harrani akienda katika mji mkuu ambao ni Ad-Dimashqi. Wa huwa hanbaliyu madhhaban, naye mwanachuoni wa Kihanabila katika madhehebu. Wengi tuliowaona hapa ni Hanabila. Amezaliwa Ibn Taymiyyah mwaka 661. 600 itakuwa ni aibu mtu kila siku sasa Ibn Taymiyyah akasema, kisha hujui habari yake hata kidogo. Kazaliwa mwaka gani? Hujui. Afue ahlu sunna wa vipi? Amezaliwa mwaka 661 yaumul ithnaini, katika siku ya Jumatatu, katika sehemu za Harran. Miongoni mwa mashekhe zake al-Imam Ibn Taymiyyah ni babu yake mzee huyo Abdus Salam Majduddin Abul Barakat, alianza kumsomesha mwenyewe mjukuu wake, na kweli kwa ni katika nyumba za ilmu. Babu yake alikuwa mwanachuoni mkubwa Ibn Taymiyyah, anategemewa zama zake. Alianza kusoma kwa babu yake Majduddin Abul Barakat Abdus Salam na wengineo wengi katika mashekhe zake kama vile Jamaluddin As-Sairafiyu na wengineo. Wanasema Ibn Taymiyyah kasoma kwa mashekhe wasiopungua 60, mashekhe wasiopungua 60 takriban alisoma kwao sehemu tofauti, alisoma akachukua ilmu kwa wanachuoni hao ambao hawapungui 60, wako waliowataja mpaka 67 wanachuoni wal Imamu Ibn Taymiyyah. Na miongoni mwa wanafunzi wake Ibn Taymiyyah, wanafunzi wake al-Imam Ibn Abdul Hadi, wanafunzi wake Ibn Taymiyyah vile vile Ibn al-Qayyim ambaye tushamtaja. Ibn al-Qayyim ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Al-Imam Adh-Dhahabi, Al-Imam Al-Hafidh Adh-Dhahabi mwenye Siyaru A'lam Nubala, katika wanachuoni wakubwa wa naqdi, kukosoa hadithi, al-jarh na ta'dil. Al-Imam Adh-Dhahabi ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah Al-Harrani. Vile vile Al-Imam Ibn Kathir sahibu tafsir, ukisikia qala Ibn Kathir ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah vile vile. Al-Imam Ibn al-Wardi maarufu yule mashairi Umar Ibn al-Wardi ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah vile vile. Vile vile al-Imam Ibn Muflih al-Hanbali na vile vile Ibn Sayyid an-Nas, Ibn Sayyid an-Nas, majina ya watu hao, bwana wa watu, jina la mtu yule pia ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Kana imaman hafidhan mujtahidan mufassiran zahidan, alikuwa na zuhudi al-Imamu Ibn Taymiyyah. Huyu nitarefusha kidogo kwa sababu ya ukubwa wake na hadhi yake kwetu, sio kwa masufi. Kwa masufi huyu sasa ana tambara bovu kama vile leso tu anamuona, lakini kwetu ni mtu muadham mukarram. Miongoni mwa maneno yanayosemwa kwake Ibn Taymiyyah, sio kama anavyosema hawa jamaa zetu. Kwa Ibn Taymiyyah alikuwa ni mtu msusuwavu, mtu ambaye amekuja na itikadi potofu, anakufurisha Uislamu, hana miamala mizuri na watu, dini ni yake yeye, nyingine sio dini, watu wote makafiri kwa Ibn Taymiyyah, msusuwavu, watu wote wamepotea, yani hana muamala mzuri na watu, hana huruma. Si hivyo. Kwa ushahidi wa maneno Ibn Rajab. Ibn Rajab ana maneno yake yamenukuliwa katika Shadharatu Dhahabi. Ana maneno anasema Ibn Rajab, kanatil ulamau, walikuwa wanawachuoni, wasulahau, na wale watu wema, waljunudu, na majeshi, wale wanajeshi wale vikosi, walumarau, na viongozi, watujaru, na wafanya biashara wadogo wadogo mitaani sasa, wasairul amma, na watu wote waliobaki ambao hawakutajwa kwenye hizo sifa, walikuwa wanawachuoni na watu wema na wale wanajeshi askari, Na viongozi wa nchi na wafanyabiashara na wote waliobakia, tuhibbu Ibn Taymiyyah, walikuwa wote hawa wanampenda Ibn Taymiyyah, li'annahu muntasibun linaf'ihim, kwa sababu yeye alikuwa amesimama kuwanufaisha hao watu, lailan wa nahara, usiku na mchana, bilisanihi wa ilmihi, kupitia ulimi wake na elimu yake. Zama zake kila mtu alinufaika na yeye, si kiongozi, si mwanajeshi, si mfanyabiashara, si mwanachuoni, si mtu mwema wala mtu wa kawaida, wote walinufaika kupitia Ibn Taymiyyah, na walikuwa yuhibbunahu, wanampenda sana Ibn Taymiyyah, na wanaisikia raha kukaa na yeye kwenye majlisi yake. Maneno hayo utapata katika Shadharatu Dhahabi cha al-Imam Ibn Maadi, amenukuu hayo maneno, naye amenukuu kutoka kwa Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala. Ibn Daqiq al-Idi mwenye al-Ihkam, sharhi Umdatul Ahkam, Ihkamu Ahkam, ana kitabu kinasherehesha Umdatul Ahkam, Ibn Daqiq. Huyu Ibn Daqiq aliishi zama moja na Ibn Taymiyyah, wakati Ibn Taymiyyah yuhai na Ibn Daqiq yuhai, na yeye tayari ni mwana wa chuoni. Ana maneno sasa kuhusu mwanachuoni mwenzake aliyeishi naye zama moja, aliyefika kwake na kumuona Ibn Taymiyyah. Sio hawa masufi wanaomsema vibaya. Sisi tunataka tusikie kauli Ibn Daqiq anasemaje. Yeye alikuwepo, lakini hao mashehe wetu bwabwa hawakuwepo, kazi yao uzushi tu kwa Ibn Taymiyyah. Sasa huyu Ibn Daqiq na yeye ni mshafi, sawa, ana maneno, yeye alimuona Ibn Taymiyyah na akakaa mbele yake. Sasa anazungumza vipi kielimu Ibn Taymiyyah alikuwaje? Ni mtu tia tia maji, muzaazaa, hana elimu yoyote, mbabaishaji. Anasema Ibn Daqiqi, lamma jitama'tu bibni Taymiyata, zama nilipokusanyika, kwa maana nilipohudhuria kwa Ibn Taymiyyah, nilipokuwa naenda kwenye vikao vyake vya ilmu, raaitu rajulan, nilimuona kuwa ni mtu ambaye kullu lulumi baina ainaihi, elimu zote ziko mbele ya macho yake. Yaakhudhu ma yuridu wa yadaa, anachukua anachokitaka katika elimu na anawacha anachokitaka. Nani huyo anasema? Ibn Daqiq al-Idi mwenye Ihkamul Ahkam, sharhi ya Umdatul Ahkam, mshafi. Yeye aliishi zama moja na Ibn Taymiyyah. Anasema zama nilipokusanyika kwa Ibn Taymiyyah, nilipohudhuria kwake, raaitu rajulan, nilimkuta Ibn Taymiyyah kuwa ni mtu ambaye kullu ulumi baina ainaihi, elimu zote unazojua wewe ziko mbele ya macho yake. Ndivyo alikuwa Ibn Taymiyyah anapofundisha, alikuwa elimu zote ziko mbele ya macho yake, kama vile anaziona, balagha, swarfu, nahau, sijui kitu gani, vyote unavyojua wewe, mustalahu, tafsiri, anachagua anachokitaka kuwapa wanafunzi wake faida. Elimu zinafunguka mbele ya macho yake, yeye anatoa faida, lakini kwa ukubwa maalumati alionayo, ile milango ya ilmu anaiona. Kama vile ukisoma Alhamdu, Suratul Fatiha, ukisoma si kama vile waiona, inakujia picha yake, aya imeishia hapa ya mwanzo, ya pili imeishia hapa, lakini wasoma kwenye swala sura yote ya kujia kwenye macho. Ndivyo loko Ibn Taymiyyah. Sasa akianza kukaa kumwaga ilmu, elimu zote na fununi zote ziko mbele ya macho yake, anachukua anachokitaka, anawapa wanafunzi faida, na anawacha vingine kwa level yao hawastahiki, anawacha. Kila elimu unazijua wewe, kwa ni bahrul ulum, alikuwa ni bahari ya elimu. Lakabu yake Sheikhul Islam, pia lakabu yake Taqiyuddin. Ana lakabu mbili, Taqiyuddin, Sheikhul Islam, kunia yake Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim. Abul Abbas ndiyo kunia yake. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala alifariki huyu, kwa kuwa yeye ni mtu alifariki usiku wa Jumatatu mwaka 728. Tumeona alizaliwa mwaka 661, kafariki mwaka 728 katika mwezi wa Dhulhijja tarehe 20. Wakati amefariki Ibn Taymiyyah yuko gerezani, mahbus, kana mahbusan fi qal'ati Dimashq, alikuwa amefungwa katika gereza ngome ya Dimashq huko, Na Ibn Taymiyyah alimkuta mara nyingi haya, zaidi ya mara tano ashafungwa Ibn Taymiyyah kwa sababu ya dini tu na ile misimamo yake ya haki na ya sunna aliyokuwa nayo, sababu aliishi katika zama za watu munharifun almukhalifuna lisunna, watu waliopinda wenye kuikhalifu sunna na madhhabu sahihi ya Uislamu, anaweka sawa kwa elimu. Walikuwa wanamchukia sana, na kulikuwa na viongozi katika daula wanaafikiana na hawa mukhalifun, wanawasikiliza. Kwa hiyo wanamchukua Ibn Taymiyyah wanamweka ndani, wao wanadhani wanaepusha shari, kwa tumwekeni ndani, afadhali tumfunge ili watu huko nje wasiharibike. Alifungwa zaidi ya mara tano Ibn Taymiyyah. Kwa mara hii alipofungwa ikawa ndo sababu ya kifo chake huko huko gerezani katika mwaka 728 tarehe 20 ya mwezi wa Dhulhijja mfungo tatu, akafariki akiwa mahbusan, amefungwa huko gerezani. Na Imam Ibn Taymiyyah alipokuwa gerezani kuna mambo anatajwa alikuwa akiyafanya. Miongoni mwa hayo alikuwa anahitimisha Qur'ani kwa siku juzuu tatu. Anahitimisha, alikisoma Qur'ani kwa siku juzuu tatu. Kwa siku juzuu tatu, siku ngapi atakuwa amehitimisha msahafu? Siku 10. Kwa kila baada ya siku 10 yeye kamaliza msahafu. Hana la kufanya gerezani, haendi dukani, haendi popote, hayana muhadhara, hana durus. Kwa yeye kikubwa shughuli yake ni Qur'an. Na watu wakienda kumwangalia huko gerezani wafanya kuandika zile faida. Mtu na kijikaratasi chake anamwangalia Ibn Taymiyyah, kumuuliza hali, kumjulia hali, anawapa faida, wanaandika, wanaficha, wanatoka gerezani na faida. Hali ya kuwa askari hawajui. Watu wamekwama huko na masala yao, wanataka fatwa kwa Ibn Taymiyyah, waenda gerezani, lakini kwa njia na namna kwenda kumtembelea, kumbe na kuuliza masala, naye anawapa fatwa, anafutu masala, yuko jela. Ibn Taymiyyah alikuwa akihitimisha sana Qur'ani, na wanasema mpaka kufikia kufa kwake Ibn Taymiyyah alihitimisha Qur'ani mara 80 au 81. Khitima ya mwisho wa Qur'ani alihitimishia mara 80 au 81 ndo akafariki. Kwa maana kakaa muda mrefu, kila siku 10 anamaliza khitima moja mpaka kufikia khitima 80. Miaka mingapi kaka gerezani? 10 mara ngapi itakuwa? 10 mara 80 ni ngapi? 80 mara 10 800. Tukija kwenye miezi kwa miezi mingapi? Utajumlisha wewe sasa. Kwa alihitimisha Qur'ani akiwa gerezani, akiwa gerezani khitima 80 mpaka 81. Na anasema mwanafunzi wake Ibn Abdul Hadi katika Al-Uqud Ad-Durriya, mwanafunzi wake ndio anayozungumza haya, anasema aya ya mwisho ambayo alihitimisha nayo Ibn Taymiyyah ipo katika Suratul Qamar, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Na roho yake ikatoka hapo hapo. Amekamata kitabu cha Allah, anasoma Qur'ani, imetoka roho yake akiwa anahitimisha hiyo mara ya 81, haijamaliza kwenye Suratul Qamar, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Akapatwa na sakratul maut, akafariki Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Waliswalia jeneza lake katika msikiti Al-Jami' fi Dimashq, msikiti mkubwa katika mji wa Dimashq, watu wasiopungua 5,000 takriban. Idadi inatajwa hiyo katika Manaqibu Ibn Taymiyyah cha Al-Imam Al-Bazzar. Anasema takriban, kwa kukadiria haraka haraka, watu waliohudhuria jeneza la Ibn Taymiyyah hawapungui watu 5,000. Mazishi ambayo hayakuwahi kuonekana isipokuwa kwa Imam Ahmad ibn Hanbal. Wanayafananisha na Imam Ahmad ibn Hanbal kwa ule wingi wa watu. Kama kuna mtu kamfikia Imam Ahmad, labda kidogo alimfikia al-Imam Ibn Taymiyyah, maana Ahmad ibn Hanbal alikusanya watu kwenye mazishi yake. Sasa kama wataka kufanana na Ibn Taymiyyah hivi kwa ule wingi, takriban watu 1000, sio 500, 5,000. Ni mkoa au wilaya au mtaa?
Ni watu waliohudhuria. Sasa huu msikiti wa vipi? Sio wote walioingia msikitini, eh? Kisha akasema wa Shaukaniyu wa Ibn al-Qayyim wa ghairuhum, na vile vile Imam Shaukani na Imam Ibn al-Qayyim na wengineo. Tafikia hapa nukta namba 1 hii, majaa fi fadli Rajab, imemaliza yale yaliyokuja kuhusu fadhila za mwezi wa Rajab. Tumeona kauli Ibn Hajari na kauli za maimamu wengine kwamba hakuna jipya katika mwezi wa Rajab, si funga, si swala, wala nyiradi, wala adhkari, wala dua yoyote ambayo maalumu hiyo kwa mwezi wa Rajab haipo. Hadithi zote zilizokuja kuelezea mambo hayo hazijathibiti kwa maneno ya wanachuoni, na hao wanawachuoni wote wa zamani huko wamefariki kabla Muhammad ibn Abdul Wahhab hajaja. Ndio kasema maneno ya Wahabi hayo, sio Mawahabi. Muhammad ibn Abdul Wahhab ni wajuzi. Ibn Hajar huko, al-Imam Ibn al-Attar, As-Suyuti, As-Sufi pia na maneno kama hayo. Kwa mkaghurika na maneno ya watu kuhusu mwezi huu wa Rajab. Hakuna ibada mpya wala hakuna hadithi iliyothibiti kuelezea fadhila za ibada fulani au masifa na mambo mengi, kwamba ukioga Ijumaa ya mwanzo basi unapata thawabu za mitume watatu. Sasa ukishapata thawabu za mitume watatu, Mtume Muhammad atakufikia wewe? Yaani wewe mwenyewe una mitume watatu thawabu zao, hivi Muhammad atakuingia wewe? Hakuingii. Kwa wewe ni bora, sio? Kisha hao mitume watatu wenyewe pia ushawashinda, wakijikusanya mmoja mmoja hawakuwezi, mpaka wewe watatu mfano wako. Yapo hayo kwenye vitabu vya Kiswahili yameelezewa sana. Nataka nichukue dakika 5 sasa. Kuna kitabu hapa nataka kisome. Tumesema darasa hii muda wa kumaliza ni pale nilipopanga mimi, sio saa, kwa sababu ni daura. Pale nilipopanga mimi namaliza, huo ndio muda wetu. Ni siku 3 tu mtavumilia. Kuna kitabu hiki kinaitwa Bid'a. Mtungaji wa kitabu hiki ni Sheikh Abdallah Saleh Farsi. Wale wazee wa zamani wanamkumbuka huyu bwana. Alikuwa ni shekhe mkubwa huko Zanzibar. Kuna mambo alipita baina yake na serikali, akaondoka. Akaenda akawa kadhi wapi? Kenya. Akaandika na ile tafsiri ya Kiswahili msahafu. Unaona ule msahafu ule? Sheikh Abdallah Farsi ndio huyu. Ana kitabu kinaitwa Bid'a. Kitabu kinaitwa kaandikwa kwa Kiswahili sasa. Anawatwanga masufi. Yeye mwenyewe alikuwa katika mrengo huo. Lakini kama vile Suyuti kuna mambo akaona hapana. Huu si usufi sasa. Yaani hii si dini, huu ni uzushi. Ana maneno yapi kuhusu mwezi wa Rajab? Nitayasoma hapa. Kiswahili hatakiwi tarjama wala sharh. Anasema kuhusisha kufunga mwezi wa Rajab. Kuhusisha kufunga mwezi wa Rajab ndio kichwa cha habari. Ima wote au ile siku ya mwezi 7 wa 20 wake, ima kufunga mwezi wote au ile siku ya 27 ambayo utaona darasa ya kesho, au siku 3 za kumi mwanzo wake, au kufunga siku 3 za mwanzo wake 10, na kati yake na mwisho wake, au siku yoyote ile yake mwezi huo. Wakaitakidi kuwa mtume kasema hivyo. Yaani kuna watu wanafunga mwanzo au kati au mwisho au siku ya 27 mwezi wa Rajab. Watu wakaitakidi kwamba mtume kasema hivyo. Sasa nasema hakuna hadithi moja iliyosihi katika hayo. Hakuna hadithi moja iliyosihi katika hayo, kama alivyobainisha ulama wa hadithi wakubwa Al-Farisi, Na mmoja katika hao ni Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake alichokiita Tabyinul Ajab bima warada fi fadli Rajab. Mshakijua tabinu hiki hapa tumekionyesha mwanzo, na kwenye risala yetu kimetajwa na Sheikh Al-Mazrui, tukasema ni kitabu maalum Ibn Hajar kaandika kuvunja bid'a za Rajab. Sasa Sheikh Abdullah Farsi anakijua na hichi na amekisoma. Baada ya kukielewa anasema hakuna hadithi moja iliyosihi katika hayo yanayosemwa kuhusu Rajab, Kama alivyobainisha ulama wakubwa kama vile Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake alichokiita Tabyinul Ajab fima warada fi fadli Rajab. Anasema Sheikh Abdullah, na inatosha kutazama sahifa ya tatu tu ya kitabu hiki. Ukienda kwenye Tabyinu sahifa ya tatu tu kwa chapa yake unakutana na hayo maneno. Ukienda sahifa ya tatu ishakutosha kujua mambo ya Rajab ambayo hayajasihi, bali vitabu vya hadithi vya kutegemewa vyote havikusema haya. Haya yanayosemwa kuhusu Rajab, vitabu vyote vya hadithi hayajasemwa, na kama yamesemwa hayajathibiti. Sasa nasema tu tanbihi Sheikh Abdallah, utukufu wa Rajab ni ule ule utukufu wa miezi minne nyenziwe iliyoitwa, Kiswahili cha zamani anatumia. Utukufu wa huu mwezi wa Rajab ni ule ule wa utukufu wa miezi minne nyenziwe iliyoitwa Ashhurul Hurum. Miezi minne tumeiona mwanzo. Anasema utukufu wa miezi ile ndio utukufu wa mwezi wa Rajab, mfunguo pili na tatu na nne na Rajab. Na huo mfunguo tatu na mfunguo nne ni bora zaidi kuliko Rajab. Sasa jamaa zetu mbona hawautukuzi mfunguo tatu na nne, wanaotukuza Rajab? Sheikh Abdallah anasema huu Rajab si bora kushinda mfunguo tatu na mfunguo nne. Kwa nini basi vishindo vikawa vya Rajabu tu? Mfunguo tatu na nne ndiyo bora. Sasa mbona vishindo vya Rajabu peke yake? Kwenye miezi ile mitukufu mitatu iliyobaki hakuna vishindo vyovyote. Ndio swali la Abdallah Farsi. Na Mtume katu hakufanya hivi, hakuweka vishindo kwenye Rajabu. Mtume hajafanya hivi, hakuufunga wote wala hakuzifunga hizo siku wanazozihusisha wao. Wao nani? Masufi. Wala hakufunga miezi mitatu hiyo mfululizo kama mfanya masufi. Masufi wako kwenye funga sasa hivi, wanafunga Rajab, wanafunga Shaaban, kisha wanamalizia na Ramadhani. Wale wenye kujua usufi wapo kwenye funga miezi mitatu mfululizo. Sasa hilo analisema Sheikh Abdallah, wala Mtume hakufunga miezi mitatu mfululizo ila Ramadhani, isipokuwa Ramadhani tu, na akifunga siku nyingi katika Shaabani, si Rajabu. Ramadhani akifunga wote, siku nyingi Shaabani, lakini si Rajabu. Rajabu haufungu wote wala siku nyingi, upo tu kawaida, pamoja na kwamba ni mtukufu. Kwa nini hawamwigi Mtume? Anauliza masufi wenzake, eh? Wanafanya yao wenyewe, na Mtume kishasema katika hadithi iliyopokewa na ulama wa hadithi wote kuwa anayemsingizia uongo mahala pake motoni. Wanafanya mambo yao hali ya kuwa Mtume ashasema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ndio anakusudia hadithi hiyo Sheikh Abdallah. Basi na watahadhari hao makhatibu wa Ijumaa na kwengineko kutaja hadithi za uongo hizo. Makhatibu misikiti jirani wanatusikia. Sheikh Abdallah anatawahadharisha msitaje hadithi za uongo kwenye mwezi huu wa Rajabu. Sheikh Abdallah Farsi, sio tanukuu tu, hazijathibiti hizo. Anasema umeona alivyosema Ibn Hajari na wengineo kuwa hakuna hata hadithi moja iliyosihi juu ya fadhila za kufunga mwezi wa Rajabu. Kamaliza maneno yake, na mimi nimaliza kunukuu. Kwa karudi tukaturudisha wapi? Kwa Ibn Hajari Ash-Shafi'i mwenzake, na huyu ni mwanachuoni wa sehemu za East Africa. Ukitaja wanachuoni East Africa, Sheikh Abdallah lazima umtaje. Usipomtaja bado hujataja historia ya wanachuoni wa Afrika Mashariki, bado lazima umtaje. Ndio mwenye maneno haya kwenye kitabu chake Bidaa, kataja bidaa nyingi humu, nyingi, matanga, hitima, hauli, sijui kitu gani, vyote kataja humu, lakini maal asaf wenzake kama vile hawajamsikia, waendelea. Wallahu a'lam. Tutaendelea kesho. Kesho inshallah itakuwa mwendo wetu mwendo wa haraka haraka. Leo tumeenda kama vile darasa, kesho itakuwa mwendo wa haraka haraka insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.